Leo nataka nikwambie kwamba haya mambo 7 ukiyaruhusu kwa mwanaume wako au mpenzi wako wa kiume, basi nakupa uhakika atajitoa kwako na atakuwa tayari kukuweka kwenye mahusiano na kukuoa na kutengeneza ndoa. Wanawake wengi mpaka leo hawaolewi, hawatengenezi mahusiano serious ya ndoa kwa sababu kuna vitu wamekuta wakiviharibu kwenye process ya uchumba ambavyo vimekuwa vikiwafanya wanaume wengi wasione kama kuna ulazima au kama kuna uhakika kule wanakokwenda. Sasa lazima umtengenezee uhakika wa haya mambo 7 mpenzi wako. Ukiweza kuyamudu vizuri na kuweza kumtimizia haya mambo 7, basi nakupa uhakika atakupenda, atajitolea kwako na atakuwa tayari kukumiliki na kuishi naye kwa hali ya upendo, amani na ukamilifu kwenye maisha yake yote. Kama hatokusaliti, hatokufanyia kitu chochote kibaya. Kitu cha kwanza ambacho mwanaume anapenda kwanza ili atengeneze mahusiano ya dhati kwako, anahitaji kuwa tayari. Nikiwa na maana gani? Kwamba lazima ifikie hatua yeye mwenyewe au ameshajisikia kwamba lazima niwe na uchumi labda kiasi fulani, niwe na umri kiasi fulani, labda niwe na cheo kiasi fulani kwenye maisha yangu, ndo niwe tayari kutengeneza ndoa. Kwa sababu mwanaume ni ngumu sana kwamba atalazimisha kukuoa alafu aidha hana sehemu ya kukuweka, hana namna ya kutunza, hana mahali pa kuweka. Sasa inawezekana wanawake wengi kwa nini wanateseka kwenye mahusiano? Kwa sababu hicho kitu hawakiwazi. Wanategemea akienda kwa mwanaume basi akute kila kitu. Sasa lakini kwa mwanaume yeye upande wake ni tofauti. Anakuwa anahitaji au ameshatengeneza mazingira ili hata ukija basi at least maisha yaanze kwenda vizuri, sio akute kwamba unakuja alafu hakuna kitu. Sasa ule utayari ndo huwa unawafanya wanawake wengi wanajikuta wanapoteza muda mwingi kwa wanaume, kwa sababu yeye unakuta umeingia kwenye mahusiano na mtu yeye hajawa tayari, kwa sababu kuna vitu, kuna vigezo fulani hajavitimiza. Kwa hiyo zaidi tu unavyozidi kupressurize, kutaka ndoa, kutaka ndoa, kutaka ndoa, inafikia hatua na kuona kama mzigo, unampressurize, unamlazimisha, mwisho wa mwisho anaamua akupige chini. Muda mwingine ataanza kupunguza mawasiliano au muda mwingine anakupotezea kabisa. Sasa anahitaji ule utayari. Ndio maana unapokuwa kwenye mahusiano wewe mwanamke lazima ucheze na akili ya mwanaume, uweze kujua, je, huyu yuko tayari au hajawa tayari. Nikiwa na maana gani? Wewe mwenyewe unajiwekea deadline, useme labda naingia kwenye mahusiano haya kwa miezi 2 au kwa miezi 6, nikiona huyu hajawa tayari mimi naondoka, namwacha, naanzisha mahusiano mengine. Nikiwa na maana gani? Hii itakusaidia kwa sababu utajikuta muda mwingine unapoteza muda mwingi, labda mwaka, miaka 2, kumbe yeye amepanga kuja kuoa baada ya miaka 3. Sasa hiyo ni nini? Ina maana wewe utakuwa unachelewa, alafu yeye anaenda na ratiba zake. Sasa hiyo ni hatari sana. Ndio maana lazima uweze kudili nalo vizuri ili uweze kusoma alama za nyakati, kujua ni yupi mwanaume ambaye sasa yuko tayari, yupi hayuko tayari. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiangalie, ujue kwamba mwanaume anakihitaji ili akupende maisha yake yote, anahitaji kujua kwamba anaweza kukupa mahitaji yako. Ndio maana muda mwingine unaweza ushangae mwanaume analazimika muda mwingine kukuacha kwa sababu hawezi kukuhudumia. Muda mwingine anaamua kusitisha mahusiano fulani kwa sababu anahisi sijawa na nguvu ile ya kuweza kumhudumia huyo mtu. Sasa inawezekana wewe unalazimisha kwa sababu mwanamke yeye anahisi mwanaume si mimi, ili mradi ninachotafuta ni mapenzi. Lakini kwa mwanaume yeye anachokitafuta muda mwingine sio tu mapenzi, sio tu tendo la ndoa, sio tu nini, ila anahitaji kwamba awe na mtu kwenye mahusiano ya ndoa ili ninaweza kumhudumia, nina uwezo wa kumpa mahitaji ya msingi. Sasa akiona yeye bado, ina maana kila siku atakuwa anakuzungusha na mwisho wa mwisho unakuta yale mahusiano yanaishia njia panda. Muda mwingine alikuwa anakupenda lakini kumbe bado hana uwezo wa kukupa mahitaji yako. Lakini kitu cha tatu ambacho ukikifanya kwa mwanaume, ina maana au mwanaume ili acommit kwako lazima awe na uhakika wa hichi kitu, unashangaa anahitaji kujiamini kuwa hata kuumiza. Sasa hichi kitu kimekuwa kikisumbua sana mahusiano mengi, kwamba mwanaume yeye anataka akianzisha mahusiano na wewe au ameshajihakikisha kwamba huku ninakokwenda kwanza ni mtu navutiwa naye, Ni mtu ambaye nitampenda maisha yangu yote, ni mtu ambaye sitomchezea tu, bali niko tayari kumlinda, kuzaa watoto na kutengeneza ndoa. Sasa unaweza ushangae kwa nini huwa unaachwa. Huu ni ukweli mzito na unaumiza, lakini lazima ujue kwamba inawezekana huwa anakuja anakuacha, au wapenzi wengine wanakuja wanakuacha kwa sababu wakikaa wakapiga picha wanaona hauwezi ukatimiza ile haja yao ya maisha yao. Wanaona kwamba wewe watakuumiza tu kwa sababu inawezekana amevutiwa na wewe kwa ajili ya tendo, kwa hiyo hatoweza tu kuendelea na wewe kwa sababu atakuumiza, au amevutiwa na wewe kwamba kwa sababu anahitaji kitu fulani, ila hicho kitu akishakipata wewe sio wa thamani tena. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine mpenzi anakuja anaondoka kwa sababu kile alichokuwa anakihitaji ili kiwepo, ili asije akakuumiza, hajakiona kwako. Lakini kitu cha nne ambacho mwanaume huwa anahitaji kwanza ili aweze kujitolea kwako na kuishi na wewe milele, anahitaji kujisikia awe na kemia ya tendo la ndoa na wewe, awe na kemia, yani awe na amshaamsha hisia za kimahaba, za kimapenzi na wewe. Sasa inawezekana muda mwingine mwanaume ana uwezo wa kuingia kwenye mahusiano na wewe, lakini akiwa na hamasa tu, yani akiwa na shauku tu au tamaa, tunasema ni lust, tamaa tu ya tendo tu, kwa muda mfupi aondoke, apate tendo aondoke. Lakini yule ambaye atataka akuoe anahitaji kwamba awe amemwona mtu ambaye ataweza kuwa anamvutia kila wakati kwenye mahusiano, kwamba leo atashughulika na wewe, lakini hata kama ipite siku mbili tatu, bado apate ile hamasa ya kushiriki na wewe. Sio yule ambaye umeingia na mpenzi kwenye mahusiano ambaye leo ukishiriki naye, au ni mwanaume au ni mwanamke umeshiriki naye, yani unakuta hamasa ile imekata. Sasa inawezekana mwanaume fulani, ndio maana hichi kitu kimekuwa kikiharibu mahusiano na uchumba wa watu wengi, kwamba unakuta wewe mwenyewe umemtengenezea mazingira ya kumjulisha wewe ni wa aina gani, wa moto, wa baridi, wa uvuguvugu, mapema kabisa. Kwa hiyo akishaona kwamba ile sasa kemia ya tendo kumbe aliona ilikuwa ni tamaa tu, haipo, au mazingira akayakuta sio mazuri, basi ni rahisi sana kuja kuacha na kukimbia mapema. Ndio maana unakuwa unatakiwa hicho kitu kilinde, na hata kama ukishaingia kwenye mahusiano, basi jitengeneze kila muda, kila siku, kila wakati, uwe ni bora, uwe ni wa thamani na una mvuto wa kimapenzi. Hapo ndipo mwanaume ataweza kudumu na wewe na asikusumbue. Lakini kitu cha tano, mwanaume anahitaji kujisikia kupendwa na kukubalika jinsi alivyo. Inawezekana umeingia na kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu tu ulikuwa unakimbilia ndoa. Baada ya kuingia sasa ukakuta labda hana pesa, labda ana tabia fulani fulani, basi ukaanza kuziponda zile tabia, ukaanza kumtengenezea yani ukaanza kumwekea sheria fulani, ukaanza kutaka kumbadilisha kwa lazima, ukaanza kumtengenezea mazingira ya kukosa amani ndani ya mahusiano. Nataka nikupe uhakika, ukifanya hivyo atakimbia haraka sana, sababu mwanaume ni mtu ambaye hataki adharaulike. Ndio maana wanaume ni ngumu sana kutoa hisia zao, kwa sababu ni kitu wao huwa wanatunza ndani ya moyo. Kwa hiyo mtu yeyote anayemuumiza, muda mwingine anaweza asikwambie, umwambie neno asikwambie, lakini alitunze ndani ya moyo, huku anafikiria ipo siku nitamkomesha huyu mtu anayejifanya hivi. Sasa usimtengenezee roho ya kisasi, roho ya majuto mwanaume, ili usije ukateseka baadaye au mkaachana na kuvunja mahusiano. Lakini kitu cha sita, unakuta anahitaji kuamini kuwa wewe ni mpenzi wake katika maisha yake yote. Anataka aamini, kwa sababu muda mwingine unaweza ukute mwanaume yupo kwenye mahusiano lakini haamini kama huyu kweli tutaweza kudumu naye, kwa sababu ya tabia unazozifanya au mambo unayoifanya au maneno unayoyazungumza au jinsi unavyojiweka. Sasa mwanaume ili akomiti kwako kukuoa na kukuweka kwenye ndoa na kuhitaji adumu na wewe milele, anakuwa anahitaji aamini kabisa kwamba wewe huyu ni mpenzi wangu wa maisha yangu, sina kitu kingine zaidi ya huyu, nitaweza kudumu naye, kumvumilia na kuishi naye. Sasa ndo hapo sasa lazima uwe tayari kubadilisha tabia ambazo zisizofaa, uwe tayari kujiweka safi, uwe tayari kuwa smart, uwe tayari kutokuwa king'ang'anizi, uwe tayari kumwachia uhuru, uwe tayari kuheshimu na kumwamini. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, lazima anahitaji kujisikia kama anaweza kuishi kusudi lake akiwa na wewe. Asilimia kubwa ya wanaume huwa wana maono kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini maisha yake sio mahusiano tu.
Ana kazi, ana biashara, ana huduma, ana kitu anakifanya ambacho bila shaka hicho wanawake wengi hawaelewi hicho kitu, lakini hicho hicho ndo kitu ambacho kitafanya mahusiano yazidi kusonga mbele, mapenzi yazidi kuboresha. Sasa unashangaa ni mwanamke alafu unamzuia mwanaume eti asiende kufanya kazi, eti tubaki hapa, acha kazi fulani, usifanye kitu fulani, umechelewa kufanya nini? Kila siku unakuwa ni mzigo kwa mpenzi wako, kila wakati unakuwa king'ang'anizi, kila wakati unakuwa unamharibia mood na attention na focus kwenye mambo ya msingi kwenye maisha. Sasa nataka nikuulize, utakula mawe? Aje kwa mfano akwambie wiki nzima leo hakuna pesa, si ndio utaanza kulia? Sasa ndio maana acha mwanaume wako awe busy na masuala ya mafanikio. Ukimwachia uhuru wa kupambana na ukawa unamsupport kwa ile ndoto na hatima ya maisha, yeye atakupenda kwa sababu haujawa kikwazo kwenye maisha yake. Wanawake wengi wanaoachwa ni wale ambao wanageuka vikwazo vya maisha ya mahusiano yao. Sasa usipende kuwa ni kikwazo kwenye ndoa yako au kwa mpenzi wako. Hapo ndo utakapopendwa. Kwa sababu mwanadamu by nature, hata kama ni wewe, unahitaji uhuru. Hakuna mtu asiyetaka uhuru na muda wa peke yake. Kwa hiyo unapompa nguvu, hamasa ya kumsapoti na kumwachia uhuru kufanya kitu cha kuboresha maisha yake, atakuona wa thamani, atakujali na mwisho wa mwisho ataishi kwa amani, kwa sababu anahisi huyu mtu ananisupport, anataka tufike sehemu fulani, anataka tufanikiwe. Basi na wewe atakuinua na hakika ataweza kuishi na wewe, kwa sababu atafikia hatua aseme hivi, nikimwacha huyu kweli nitapata mwanamke ambaye ana sifa. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano mwanamke, tengeneza sifa fulani ambazo mwanaume atakuwa anajivunia na anahisi hawezi akazipata sehemu nyingine. Ukiwa ni wa hivyo, maisha yako ya mahusiano hayatakuwa na stress tena, na mwanaume atakupenda, atakujali, atakuthamini na atakuweka kwenye position nzuri yenye hadhi ya wanawake wife material, ila sio wale wa maumivu wa kuchezea na kuacha. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muishi maisha ya mahusiano mazuri yasiyo na matatizo, ili maisha yenu yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.